Alikataza bro, toa hereni. Kamwambia bro, unataka ngoma yako ionekane kwa watu, niache.
Usingevaa hereni isingeonekana.
Kaka.
Ni wimbo mkubwa ule.
Mimi nakwambia ukweli. Kwa sababu gani? Mimi najua kitu gani ambacho nakifanya.
Ya, ni fahari ya kila mmoja kuwatch Sony TV.
Kwani ina habari gani za maana kwenye jamii?
Mambo mengi utayaona na sotu ya wasanii.
Unasema
Hutojutia muda wako kwa TV.
yana habari kede kede kila kona za jamii.
Ndo manake hebu nenda kila mahali, subscribe page zake.
Sony TV jina lake.
Hello, mambo vipi watazamaji, karibu sana. Mimi ni Shabani Osée, hii hapa ni Son TV. As you can see, leo niko na my brother, my brothers. Tunataka tupige mastori kidogo. Ni mara ya kwanza tumekuwa watu watatu kwenye Zoom, lakini lengo tu ni zuri kuwasikia my brothers nini ambacho tutakiongea hapa. Kaa hapo hapo kutusikiliza. Mimi ni Shabani Osée. Habari yako ndugu yangu PASLEE?
Salama kaka,
Uko poa?
mimi niko vizuri sana.
Habari yako mheshimiwa?
Salama ndugu, mzima?
Mzima, mnaendeleaje huko ndugu yangu?
Tuko poa kabisa.
Ndio. Sawa. First of all, niwafahamu kwa majina, nianze na ndugu yangu PASLEE, majina yako kamili kabisa. Naitwa nani?
Mimi naitwa jina langu ambao najua watu wanaitwa PASLEE. Jina ya kitofu mimi naitwa Tubaone. Tubaone watu, Tubaone watu.
Ubaoni.
Ndio naitwa.
Okay, hongera sana, jina zuri sana hili.
Yeah. Ni jina la babu yangu lakini
Okay.
yeah.
Mheshimiwa pia unaitwa nani?
Ya, mimi naitwa Byamungu Bolenge. Hayo ndo majina yangu.
Okay. Sawa. Lengo ilikuwa kuhojiana na ndugu yangu PASLEE. Nadhani utakuwa unajua ninachokwenda kumuuliza, japokuwa vingine nitauliza tu mada mbalimbali, but lengo kubwa pengine alishakwambia.
Yes.
Nimuulize PASLEE, kwa nini umetamani Blaza awepo kwenye interview na wewe ndio mlengo zaidi sana?
Kwa sababu unajua anafanya kitu na familia,
Okay.
na huyu ndio mkubwa wa familia na
Okay.
amejaji vile vitu ambavyo wewe ulimuuliza James Nguvu
Okay.
na akavijaji. Kwa hiyo kwenye familia kukikosa mtu ambaye anajaji kitu, ambaye asiyejaji kitu basi akupendi.
Okay. Okay.
Sasa huyu ndo amejaji kitu na mnaonekana huyu ndo kitofu changu, ndo kaka,
Okay.
na yeye akavijaji akaniambia moja mbili tatu, kwa nini watu wanaongea hivi, kwa nini watu wanaongea hivi? Sasa yeye akawa na majibu kamili ya kukujibu wewe.
Sawa kabisa.
Yeah.
Kwa hiyo tutakayehojiana naye ni brother, sio wewe.
Maswali iko kote kwa kote.
Okay. Sawa. Nadhani lengo la kumtafuta ndugu yangu PASLEE ni baada ya kuona video yake yeye ambaye alirekodi baada ya mahojiano ya ndugu James. James nilimhoji, swali lilikuwa moja tu. Kwa nini kama mtumishi wa Mungu alimtumia mtu amevaa hereni kwenye video yake? Alijibu kwa urefu. Swali la pili nikamuuliza hivi, huoni kama kuna watu wanatoa hizo comment mtaani? Akasema ndio. Lakini video aliyorekodi ndugu yangu hapo alikuja kujitetea kwa upande wake na kusema labda tuache ushamba. Sisi tutaacha ushamba lini Wakongomani? Sasa community ya Wabembe. Wewe kama blaza ambaye ulisikia ile maswali ambayo tulimuuliza James na majibu aliyotoa, unaona alichokifanya mdogo wako au ndugu yako ni sahihi kutumia hereni kwenye video ya mtumishi wa Mungu? Unaona alijitetea kwa upande wake.
Yeah, kwa upande wangu mimi naweza nikasema yuko sahihi na sio mbaya kivile kama gisi watu wanavyochukulia.
Okay.
Yeah. Maana ya nini? Nikisema sio mbaya, huku ndo tumekuja kuta makanisa yapo huku kwenye tuko na sisi wote nafikiri tuna kama ni msikitini, kama ni kanisani, sisi wote tunaendaga na tunaona mivalio ya kule kanisani, hususan hao wazungu. Kwa nini wale wazungu wakienda wanavaa nguo fupi, nguo za kuchanika, huwa hawafukuzwi kanisani? Ni kwa sababu gani?
Sijui, sijui.
Haujui? So ile wanachukuaga kanisa sio nguo
Okay.
au kanisa sio ile hereni, kwa sababu mtu ametoboa sikio, ameweka nini. Hapana, kanisa ni roho. Unaona bwana?
Okay.
Yeah, so na ndio maana nimesema PASLEE yuko sahihi na yeah, kuweka ile sio kwamba eti hajaokoka, unaona?
Okay.
Yuko sahihi ndugu yangu.
Sio.
Ndio.
Okay. Sisi wa African wengi hivyo ni vitu vipya kwetu na ndio maadili tuliyozoea kwamba mtu anamtumikia Mungu basi ni kioo cha jamii. Umeona? Kwa muonekano. Watu ambao wanavaa namna hii, nadhani hata nimeshukuru kwa sababu amevaa hereni tena hapo. Huyu ni mfano mzuri. Mtu mwenye muonekano kama wa ndugu yangu PASLEE hapo, huwa anaonekana ndo msanii wa kidunia huyo. Amejitenga kidogo na watumishi wa Mungu. Unahisi sisi wa African kama alivyosema ndugu yangu kwenye ile video yake, bado tuna yale mawazo ya ushamba wa vijijini au wako sahihi kwa sababu ni njia ambayo tunamtumikia Mungu, kwa sababu mtumishi wa Mungu hawezi kuvaa hereni? Au ni ushamba bado tunao African?
Mimi naweza nikasema ni ushamba, yani tunajirudisha nyuma sana, ndo huo ushamba.
Okay.
Yeah. Yani tunarudi nyuma kabisa.
Okay.
Yeah. Lakini tukienda na kidunia, gisi dunia inavyoenda, yuko sahihi. Yeah.
Tulizoea hereni ni mavazi mapambo ambayo walikuwa wanatumia wanawake zaidi sana. Unahisi ni sawa mwanaume kuvaa hereni?
Kama gisi ulivyosema kimila yetu, kama kisema Kiafrika, mwanaume akivaa hereni ule tunamtaga eshile kondo, unaona? Lakini huku ndio maana mimi nashikilia huku sana kwenye tuko. Unaona?
Mix.
Yuko sahihi. Na tukienda upande wa kwetu eti Afrika kule kule, hata na mimi nafikiri nitasema hapana kwa nini, kwa sababu tunaendana na nani za nani, lakini huku tuko Marekani tuko zingine inapaswa ufate tamaduni za pale kwenye unaona?
Can mix. Yeah, not Okay. Do you have more for? I can if you don't have more, I can do some. Maybe you can borrow some.
Yeah.
Yeah, sijui kama unanielewa vizuri.
Nakuelewa vizuri ndugu yangu.
You can borrow maybe.
Ndio.
Sasa kwa upande wangu nakuelewa.
We can drive.
Swali langu lingine ni kuhusiana kwa nini Waafrika ni wengi tusiendelee kufuata tamaduni zetu na tukawa tuna copy tu vya huku uzunguni? Wewe unaona ni sahihi tunachokifanya?
Mara nyingi ukiangalia wanaoanzisha kuharibu mila ni wazee wetu kwanza,
Okay.
na hao hao wachungaji wamo,
Ndio.
unaona? Sasa unafikirieje sisi watoto kama wazee wameshaanza kuharibu mila, sisi watoto tutaenda misingi gani? Tutakamata, tutatembelea kwenye misingi gani?
Okay.
Kama wazee wetu wameshaanza kuharibu mila, sisi watoto je?
Itakuwa ngumu, lazima tufuate mkondo.
Yeah, unaona? Sasa
Unaamini wazee wameharibu mila zetu kivipi? Wanaruhusu uvae hereni?
Oh, kuna baadhi wanaruhusu kama umeshaanza toka mnyumba kwenye kuko baba yako na mama yako, unatoka unavaa hereni na wanakuruhusu toka na wanakuona. So unaona kama wanaruhusu hivyo.
Ndio.
Yeah. Lakini wakikukanya mule hautavaa ile hereni. Kwa sababu mzee ameshasema.
Okay.
Lakini mzee mwenyewe anaruhusu wewe ufanye vile. Kwa hiyo anakuruhusu, iko sawa, nenda. Hiyo ni tamaduni nzuri. Unaona? Na pale ndo kwenye tunaanza kuharibu kile kitu.
Okay.
Yeah.
Sawa, nirudi kwa PASLEE ndugu yangu. Tupe kidogo ilikuwaje siku ile? Hakuna tale kunongoneza bwana. PASLEE umevaa hereni bwana. Tunashuti wimbo wa kwaya. Ile moment ilikuwaje siku ile? Share na sisi kidogo.
Ya, ni vizuri kwa sababu kidogo kaka nikujibu vitu vya asili.
Ndio.
Na mimi kama mimi nafikiri unanifahamu kutokea Afrika.
Yeah, wewe ni dancer maarufu tangu Afrika.
Na najua ile ilikuwa kazi yangu.
Ndio.
Na James kama aliniita kwanza, alinilipa pesa.
Okay.
That's because nilitoka hapa nikaenda kule.
Okay.
Ile siku ilikuwa changamoto kubwa. Kwa sababu gani? Mimi nilikataa, yeye aliniambia vua hereni, nikakataa. Nikamwambia kaka, umeniita mimi nifanye kazi yako, haujaniita kwa ajili ya hereni.
Okay.
Sawa?
Mhm.
Kwa sababu gani nikataa? Mimi najua mambo ya nini ya media, but watu watasema vingi sana. Mimi najua ku challenge watu, najua kucheza na watu.
Okay.
Ili we James kazi yako iende, niache hivi gisi nilivyo. Lakini watu hawatajua Wabembe, hawatajua hivi. Kwa sababu gani? Wataona mimi ndio nimekosea. Kwa sababu gani? Nimevaa nini? Hereni. Sawa? Lakini kusema ukweli ni kwamba ulikuwa mwaka 2000 na ngapi ile? Ilikuwa mwaka 2017, 18. Kulitoka mtu hapa Amerika akaenda pale kambini kwetu Nyarugusu. Kwa sababu ni kazi yangu, hakutaka kufanya kitu, kufanya show, mimi siko pale. Na watu kule wakamwambia, "Eh bwana, Desa mkubwa hapa hayupo hapa kambini kwetu." Mimi nilikuwa kikazi kule Mwanza. Najua hiyo show kama ulikuwepo uliwahi kuona pale uwanja wa DE.
Yeah, nakumbuka vizuri ndugu yangu.
Na hadi mimi kutoka Mwanza kuja pale, yeye ndo aligharimia kila kitu. Maana nilikuwa na kazi za watu kule.
Alikuwa nani huyo mwimbaji? Mtaje, usiogope.
J Samson.
Okay. Sawa.
Hadi nikafanya music, nikafanya ya mziki pale wa Injili, lakini watu hawakutujaji siku ile. Kwa sababu gani? Tulivaa Kiafrika.
Oh, okay. Kiasili zaidi.
Yeah. Lakini nilivyokuja kufanya hii kazi ya James, niliona migogoro mingi sana. Na mimi nikasema nikatuma video kwa TikTok yangu.
Mhm. Ndio.
Labda nikasema kuna watu ambao kwamba wampendi James. Kuna watu ambao wanataka James afanye nini?
Anguke.
Anguke au asiendelee.
Mhm.
Tuseme ukweli, mwanamuziki wa kwanza wa Injili hapa ambaye amefanya kazi ya mkubwa ni James wa Nguvu, amefanya kimataifa.
Yep.
Kwa sababu gani? Ngoma zake zinaonekana. Watu wengi wa Injili hapa wananipigia simu nyingi sana hapa. Na kwa nini watu wananijaji mimi wanipigie simu watu wengi eti tufanye nawe kazi? Kwa sababu gani? Nakuuliza wewe mwana mtangazaji, nakuuliza wewe.
Wanapenda wanavyodance.
Kwa hiyo kazi ya mtu hapa nchi zetu za uzunguni wanashika kama biashara.
Okay.
Hata hapa kwetu Marekani wanashika maisha yote ni biashara.
Okay.
Nilifika kwenye kanisa wa IT,
Mm.
nikaona mchungaji amevaa hereni, iko na dread nyingi sana. Lakini kitu ambacho anakiongea yeye watu wanakikubali. Hawaoni muonekano wa mtu, wanafuata vile anachokiongea. Tena alikuwa mtoto tu, kwanza alikuwa mtoto kwangu yule, lakini anasoma Biblia zaidi ya wazee wetu wa Wabembe.
Okay.
Sijui nisikia vizuri mwana wetu.
Nakupata vizuri ndugu yangu.
Sasa kusema mimi sichagui music ya kudance. Mimi nilimkuta James wa Nguvu amefanya dance yake nikaivunja.
Mm. Okay.
Nikasema hii sio dance kaka, fanya hivi na hivi na hivi.
Mm.
Na shuta kisa alivyofika kule akakubali, hii inabidi tufanye. James amenilipia nauli ya kwenda na kurudi. Akanilipa mimi dola 1,000. Kwa hiyo mtu amefanya hivyo alafu unakuja kumjaji, unamjaji nini?
Biashara ukuangalia neno la Mungu kulihubiri.
Kitu ambacho watu wanataka kukielewa. Kwa sababu gani? Mimi niko na, tuseme kwamba niko na imani yangu na uko na imani yako. Kwa nini unifuate mimi usifuate maneno ambacho naifanya?
Ndiyo.
Na kwa nini ufuate ile maneno ambayo mtu anaimba, ufuate mimi mtu? Kwa nini umesema nani, mtu inabidi afanye nini? Apate matendo.
Na ndo hapo PASLEE samani, na ndo hapo hata kanisani ndo nakuta tunaenda kanisani, hatuendi fata neno, tunaenda fata fulana fulana anavaa nini, anavaa aje, unaona?
Yeah.
Ndo hivyo gisi wanavyomfuatilia pasi, awaangalie ile neno tena, wafati ile jinsi ya nguvu ameimba aje, mnaona? Yeah. Wanafuatilia sasa uvaaji sasa, amevaa makosa, amefanya hivi, na ndo gisi hata kanisani watu wengi wa siku hizi wanaenda kanisani kuangalia amevaa ule mama amevaa Holande, amevaa nini, amevaa nini, unaona?
Amevaa sperm, amevaa
Hawafati tena neno la Mungu, unaona? Ndo hivyo mtangazaji.
Sawa sawa. Mi naamini kila mtu anaweza akajitetea kwa upande wake, anaweza kaongea kwa upande kulingana anavyojua yeye. Yeah, lakini nilipofuatilia comments kuanzia popote nilipopostia zile video, tulisoma hata mimi nilichukua clip yake nikaipost ku Instagram na Facebook. Nilisoma comment nyingi walimshambulia. Of course, kulingana na imani ya kila mmoja alivyojiamini. Wewe ni manager wake au nani yake? Au ni familia tu?
Mimi ni mwanafamilia, mimi ni kaka yake mkubwa kama gisi alivyosema ya.
Okay. Okay. Una kitu gani cha kuambia community kulingana na kile walichokijaji wewe kama kaka mkuu, kaka yake ya bwana PASLEE?
Ya, mimi naweza nikatoa ushauri wa neno moja tu, tufate neno na tusifate matendo.
Okay.
Ya, tufate neno ambalo tunapoambiwa. Kama James ya Nguvu anaimba nyimbo ya kuhubiria watu, ndo tufate, tusifate matendo ya mtu, uvaaji wa mtu, hapana.
Okay.
Huo ndo ushauri wangu ya.
Tena kingine kaka,
Asante sana. Ndio.
nafikiri mimi nilisema kwenye video yangu kwamba mimi sio, tuseme kwamba sijaokoka.
Yeah.
Mtu akiokoka anaacha yale yote maovu ambayo anayefanya. Lakini kuna mtu anakuja kutangaza ameokoka lakini anafanya yale maovu ambayo alikuwa anafanya. Sawa? Na mimi bro, niko dancers. Yoyote ambayo atanipa kazi yake nitaifanya. Iwe ya kidunia iwe ya kimungu nitaifanya. That's kwanza nikwambia James na J Samson alikuwa pale Mkambi, nilikuwa nafanya kazi gani ya kudance. Na nikafanya naye na ikaenda watu wakaona, babembe waliona. That's cause mimi najua nini ambacho mimi nakifanya. Kipindi niko kambini kulikuwa kuna mwimbaji yoyote anasema mbele yangu. Kulikuwa watu wanaimba. Lakini kipindi chetu tunaanza kufanya muziki wa kudance, watu walituona sisi au ni wezi au ni wanaume wasiojielewa nini na nini, yani sisi ndio tunaharibisha watoto wa watu. Unaona? Na mimi nilichokifanya pale kambini Nyarugusu nilikuwa sifanye muziki wangu pale kambini Nyarugusu. Mimi nilikuwa tuseme kwamba kuna watu walikuwa wanakuja kunikodi pale kambini Nyarugusu, naenda. Kwa hata hapa Marekani nikiamua nifanye jambo langu nitafanya. Na ndio maana James alifanya ile muziki akaniita mimi nikamwambia hii ngoma yako inaitwa Shikeni Adam.
Na ndio.
Unajua maana alisema kwamba ni watu washike, waseme kwamba shikeni Adam kwa sababu alipiga muziki wa kimataifa. Maana James alionekana kila sehemu. Na hadi mimi hivi niko hapa kuna watu walipiga simu kutoka nje. Yaani huu muziki unatembea kidunia. Na ndio maana nikamwambia James, huu muziki unaitwa Shikeni Adam. Yaani anashika watu Adam. Watu washike adabu kwa ajili yani Anafanya kitu kwa kujituma na anafanya kitu ili atoke kimataifa. Sasa kwa nini tusimsupport huyo mtu, bwana mtangazaji?
Lazima tumsapoti.
Kwa nini umekubali kumsupport?
Mimi namsapoti ila kwa njia sahihi. Kwa njia sahihi, sio kwa sababu alikukataza usivae hereni, ukang'ang'ania uvae. Ina maana wewe ndio ulimkosea yeye.
Yaani alikataza bro, toa hereni. Kamwambia bro, unataka ngoma yako ionekane kwa watu, niache.
Usingevaa hereni isingeonekana.
Kaka, mimi nakwambia ukweli.
Ni wimbo mkubwa ule.
Kwa sababu gani? Mimi najua kitu gani ambacho nakifanya. Labda ile ngoma inaenda viral kwa ajili ya James au kwa ajili yangu au kwa ajili ya Rose Muhando.
Nyie watatu ndio mmeipush kwa sababu kwenye ule wimbo tulipata story ya kuongelea tayari. Inakuhusu wewe.
Kaka, mimi nishapata challenge nyingi sana, nishaona watu wanafuatilia nini na nini. Hapa Amerika nilifanya kufika hapa nilifanya show mbili tu. Nika calm down. Kwa ajili gani? Naangalia familia, naangalia nini, kila kitu ni mimi. Kwa nikijivuruga vitu vingine familia huku itaharibika. Kwa hiyo mimi ni mbembe ambao watu wanaona kwamba mimi ni kioo cha jamii, sawa. Lakini ambacho nakifanya sasa hivi ni kia nini kimataifa.
Naendelea kusonga mbele, naendelea.
Unaona pale ambapo alitu zoom, afu tumuulize shooter naye ambaye director ambaye alinizoom mimi, kwa nini asimzoom mtu mwingine?
Yeye kwake anatafuta hela kwa kibiashara.
Kumbe umenijibu, yaani swali kwa umuhimu na wakati umenijibu hivyo hivyo. Lakini kwa nini usiseme na mimi niko kibiashara?
Yeye kama director ana shida.
Kwa nini usiseme hivyo na mimi niko kibiashara? Unijaji mimi.
Ndio, of course. Tunakujaji because of course wewe ulijua na alikwambia, asingekuambia basi, lakini alikwambia ndugu yangu, wewe ukakataa.
Ndio maana nimetaka kufanya interview na wewe, niliambia watu kwamba jamaa alikataa nisifanye, nisivae. Mimi ndio niling'ang'ania, na ndio maana nilikwambia kwenye interview yake, hapana, ilikuwa changamoto. Hakutaka kuliweka wazi yeye. Na ndio maana nikasema hapana, kwa nini mtu amekuoja asinifuate mimi mwenye tukio? Najua na njoo tokea kambini Nyarugusu.
Sawa. Ndio, bila shaka.
Hakuna dancer yoyote wa kambi ya Nyarugusu kusema kwamba
Mbona ameondoka huko? Ana kijana ameondoka.
Yeah, labda changamoto ya simu hii.
Au imezima pengine.
Yeah.
Yeah. Tumalizie tu na wewe afu nitakuwa nimemaliza. Ndio nishaongea pointi za msingi. Mimi naamini yeye amejitetea kwa upande wake na kama vile ulivyoeleza ni kweli, na community bado tu wata complain, wataongea mengi.
Ndio.
Yeah. Unahisi ni sahihi watu wakiendelea na hiyo hali na watu wajifunze kuvaa huo uhusika kwamba okay, hata tunavyohubiri injili kupitia nyimbo, tuvae hata kaptula, tuweke dread, tukate hizi makiki, tupige debedesha, bado ni sahihi. Kikubwa tunaangalia moyo au vipi?
Hapo naweza nikasema ni yani na ule naweza nikasema aje, unaweza ukafanya kitu chako ili kiende viral kupitia nikifanya hivi huu wimbo wangu utatoka. Unaona? Hicho ya ule mwandaaji anaweza akafanya hivyo, hapana, tufanyaje? Tucheze huu mziki, tunavaa makaptula, tufanye hivi, tufanye hivi. Unaona? Lakini sasa kimila yetu sisi huwa sana tunaangalia mavazi, unaona? Na tukisema tuendelee tunapiga nyimbo na makaptula na mahereni kama gisi ulivyosema, watu hawatatuelewa. Hawatatuelewa. Unaona? Ya, mimi naweza nikasema hiyo itakuwa changamoto sana sana. Kwa hiyo tunyooke tu kama gisi mila zetu zinavyotaka. Unaona? Kama ni kutumia hereni, toa. Unaona? Ya, so unajua misingi yetu ya Afrika Uvaaji kwanza nao unakuwaga nihesabika kimaadili, unaona ya kitu kama hicho, unaona.
Kweli.
Kwa hiyo tuendelee kuchunga mila zetu tu
Okay.
ya.
Unamshauri nini sasa kijana?
Kutokana na umati wa watu umeshamshambulia sana na kumkosoa ya hicho kitu na sisi tutakiangalia, huenda anaweza akaitwa na mtu mwingine asikifanye, asiendelee na kile kitu ili abadilike muonekano ambao au mule muonekano ambao watu wengi wanavyotaka. Yeah, kitu kama hicho.
Okay. Nisikuchoshe sana kiongozi. Ongea neno lolote la mwisho kuambia ndugu zetu wanaotufuatilia muda huu.
Nashukuru sana na mimi huwaga nakufuata sana ya huwaga nakufata sana na nitaomba watu wazidi kukufata na kusapoti, ni kitu muhimu sana ya ndiyo.
Oh, wow. Asante. Amen. Asante sana, nimshukuru sana ndugu yangu.
Aya, na mimi nimeshukuru pia.
Ndio watazamaji, tumemaliza kama hivyo. Changamoto ilitokea kwa ndugu yetu PASLEE, pengine ni mtandao au simu imezima, hatuwezi kujua. Hii hapa ni Son TV. Asante kwa kuwa pamoja nasi. Mimi ni Shabani Osée Ngena S Money. Tumemaliza kama hivyo, tukutane katika vipindi vingine. Tuko bien, bye bye.
Ili uwe wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe alafu gonga alama ya kengele ili tuwe katika familia moja, nguvu moja, twende sawa. Tuko bien, tuko bien, tuko bien.